Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tunavifahamu bwana ni kwamba ukijali afya ni kwamba unakuwa unaishi maisha fulani hivi mazuri. Na afya jinsi ya kujali ni kwenye swala zima la kuhakikisha kwanza kabisa unakuwa umetuliza akili, huna mawazo, huna stress, unaishi kwa amani, furaha na upendo, unakula vizuri, unapata muda wa kupumzika na unafanya mazoezi. Vitu ambavyo tunaona kwamba hapa Tanzania kwenye upande wa macelebrity, hususan upande wa wadada, basi Kajala ameweza kuvimaintain. Umeona bwana, ni vitu ambavyo vinaonekana wazi kabisa kwamba Kajala hivi vitu amevimaintain kutokana na kwamba ni mmoja kati ya wadada ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu, na watu wengi sana wanasema kwamba Kajala umri wake umeenda. Sijui kwa nini, wakati kuna wadada wengine kibao ambao wana umri mkubwa kuliko Kajala, lakini Kajala amekuwa akiandamwa sana kuhusiana na hiyo mada ya kwamba umri wake umeenda. Umeona eh? Lakini ukimtazama Kajala mwenyewe anaonekana kabisa kwamba namba kama vile ni namba D. Lakini sasa watu wengi sana wamekuwa pia wakizungumzia swala hilo kwamba Kajala anajijali, anajipenda, anafanya mazoezi na ndio maana ukimtazama unamuona kama vile bado msichana, lakini umri wake umekwenda sana. Umeona, na sasa hivi tunaona kabisa kwamba Kajala official kabisa amekuwa bibi. Yani amekuwa bibi, sio kwamba ni bibi kwa umri, amekuwa bibi kutokana na kwamba binti yake tayari ana mtoto. Yani binti wa Kajala tunamzungumzia Paula ambaye ndo binti yake pekee nadhani. Umeona Kajala binti yake Paula bwana amejifungua mtoto, amezaa na Marioo bwana anaitwa Amara. Kwa hiyo sasa hivi Kajala anaitwa Bibi Amara. Umeona, kutokana na kwamba binti yake ana mtoto. Sasa watu wamekuwa wakimsifia sana Kajala kwamba umri wake hauendani na muonekano wake bado, lakini umri inasemekana kwamba umri wake umekwenda. Sasa kuna hii video ambayo sasa hivi imesambaa huko mitandaoni, Kajala akiwa yuko gym anafanya mazoezi. Wadau bwana wamekuja kuichukua na kuiposti huko mitandaoni wakiwa wanamuandama sasa Kajala kwamba Kajala sasa hivi pamoja na mazoezi, pamoja na kujali afya yake, lakini sasa hivi kunaanza kuonekana ishara za yeye kuzeeka. Umeona bwana eh? Kwa hiyo sasa hivi kuna video imesambaa ikiwa inamuonyesha bibie Kajala akionekana kama vile anazeeka kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, anaonekana anazeeka kwa spidi, yani kwa kasi ya ajabu. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, wakiwa wanasema kwamba bwana age go bibi Amara. Kuna peji imeandika hivyo, lakini pia kuna peji nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Kajala mazoea kwa afya, neno moja kwake. Sijui hapa alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna page hapa wamekuja wameelezea wakiwa wanadai kwamba hakuna atakayekimbia uzee. Ifahamike tu kwamba huyo ifahamike hivyo kwamba mimi na Kajala tayari ni wazee, na wewe ambaye unajiona kijana ujue kwamba na wewe pia utakuja kuzeeka. Kwa ameandika hivyo. So kuna peji zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue akidai kwamba Kajala sasa hivi anaanza kuonyesha ishara za uzee. Kwa hiyo watu wanaanza kupeana, yeah, kila mtu anaanza kumsii mwenzie kwamba hata kama na wewe pia unajiona kijana ujue kwamba utakuja kuzeeka. Okay, so hapa comment ambazo zimejitokeza baada ya watu kusambaza hizi video za Kajala akiwa anaonekana afanya mazoezi wakiwa wanadai kwamba anaonekana kwamba ni mzee. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Nays Kitchen anasema kwamba bwana, hivi kuna mtu hatakuja kuzeeka au mnadhani kwamba mtabaki in your 20s? Mnajichulia tu kuita wenzenu wazee au mnatamani wafe wakiwa bado vijana? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana tuwaone, amesema kwamba tuwaone nyie mkifikia umri huo mtakuwaje? Ni mzuri naturally huyu dada, na ukizingatia kwamba amezaliwa miaka hiyo ya 80, sie ni wazuri wala hata kama mkituweka na watoto wa 2000 bado tunaita, mtupishe please. Kuna bidada mwingine hapa amekuja kuzungumza hivyo, yani kwamba sasa hivi bwana kumekuwepo kuna mazungumzo makubwa sana huko mitandaoni ambapo watoto hao wasichana ambao wamezaliwa mwaka 2000 wanatamba kwamba ni wazuri na nini, wanaenda na wakati, lakini kuna watu wanasema kwamba wadada ambao wamezaliwa miaka ya 80 ndio sasa hivi wanaonekana wazuri, wanajipenda. Umeona, yani wale wadada ambao wamezaliwa miaka ya 80 wanajipenda, wanajitambua kiasi kwamba ukiwatazama huwezi ukajua kwamba wamezaliwa miaka hiyo ya 80. Lakini hawa watoto wa 2000 ambao sasa hivi wanatamba, ikifika miaka ya 2030 huko watakuwa wamechoka kuliko hawa wa sasa hivi wa mwaka 80. Umeona bwana. So hiyo ni mijadala ambayo imekuwa ikizunguka huko mitandaoni, na ndo hawa hapa watu wa 80 wenyewe wakina Kajala sasa.
Lakini kuna bidada hapa anaitwa Mili Almas anasema kwamba Kajala sio vampire jamani, ni mwanadamu wa kawaida kama wengine na ni mzuri, kwa hiyo mtegemee pia atazeeka hivyo hivyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kizuri zaidi ni kwamba anazeeka na uzuri wake. Umeona bwana eh? Wadau wanakuambia hivyo kwamba Kajala sio vampire. Kama watu walidhania kwamba unajua mavampire, kama umetazama movie za mavampire huaga hawazeekagi wale, wanaishi hata miaka buku wakiwa wako vile vile vijana. Kwa hiyo Kajala sio vampire kwamba hatozeeka, kadri ya siku zinavyozidi kwenda na yeye ndo umri unavyozidi kwenda, kwa hiyo lazima ataanza kuonyesha ishara za kuzeeka. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mariam Kadiki anasema kwamba huyu dada bado ni mzuri tu na kuna watu tukinyoa aise, hata ndege wataogopa kutua juu ya miti siku hiyo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kamera zenu bwana za Itel hizo hazina filter na nyingine zina filter za uzee tu. Huyu binti, huyu dada mbona bado mzuri na ni mdogo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, du chuma hicho za dakika za jioni kabisa. Kwa mtu anasema kwa kweli mimi namkubali sana Kajala, lakini ni kweli ukimuona live sio kama hapo unavyomuonaga kawaida Instagram. Tena hadi ana mikunjo kwenye paji la uso. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kila mtu atazeeka jamani, mnachukuliaga uzee kama vile ni dhambi sijui, wakati ni mipango tu ya Mungu na ni kitu kizuri. Wazee waache wazeeke, Watoke sokoni na sisi tuingie. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, I say age go, lakini bado ametaradadi. Kesho tu, okay, haya bwana. Kwa mtu mwingine kwamba uzee haujifichi bwana, hata ufanye mazoezi miaka inavyozidi kwenda tutakuona tu ukizeeka taratibu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kumtetea Kajala kwamba hiyo ni kamera zenu hizo za Tecno mnazozinunua bila filter, hata mtoto anaonekana ni mzee ukimrekodi na simu kama hizo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba ongereni nyie basi wenye wazazi wenye miaka 10, maana mnakuwa kama wapuuzi. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba aliyoletaga filter kwenye hizi simu jamani, kwenye hizi simu mbinguni hatoingia. Kuna watu live unaweza ukawakimbia, ila kwenye simu ni wazuri ajabu. Ukiwaona live sura kama mkata. Haya, ngoja tuishie hapo. Kwa mdogo sasa kwamba bwana, hii picha tu naona mmemwona vibaya na hiyo video ina quality mbovu, ndio maana anaonekana mzee. So in short ni kwamba hizi video ambazo unazoziona bwana, unavyohisi wewe ni kwamba kweli Kajala ni mzee au ni video ina quality mbovu au ni kamera ambayo imetumika bwana kidogo haina viwango. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.